Nchi yetu ni ya kidemokrasia, tunavyo vyama vya upinzani. Sasa wakipita wanasema CCM haijafanya chochote miaka 65 ya uhuru. Wamesahau miaka iliyopita utoke hapa Kahama kwenda Dar es Salaam siku 3 siku 4 barabarani. Uongo? Mwanza Dar es Salaam wiki, Dar es Salaam kwenda Lindi na Mtwara siku 7 barabarani. Leo watu wanatembea, unatoka Kahama asubuhi unakula ugali ndani ya Dar es Salaam. Lakini ziko hoja wanazizungumza, na mimi ningependa nizigusie kidogo. Ya kwanza, na hii walizungumza Kahama, katiba mpya. Katiba mpya, na wana operation wanasema katiba mpya sijui na nini kingine. Sasa mimi nataka kusema kwanza, katiba sio mali ya chama cha siasa. Katiba haiwezi kuwa mali ya Chadema. Katiba ni ya Watanzania wote. Chadema wanachama wao hawafiki milioni 1. CCM wanachama wetu milioni 13, 14. Ukijumlisha na vyama vyote hawafiki nusu ya Watanzania. Hatuwezi kusema katiba ni swala la Chadema. Chadema hawa ambao hawafiki hata milioni 1 ndio wanataka kusema watuzungumzie Watanzania milioni karibu 70. Sio sawa. La pili, mwaka 2011 kuelekea 2014, serikali ya CCM chini ya Dr. Jakaya Kikwete ilileta mezani ajenda ya katiba. Tume ya Warioba ikaundwa kwa pesa za Watanzania, ikazunguka nchi nzima kukusanya maoni, na hapa Kahama walikuja. Likaundwa bunge la katiba, wale mnaokumbuka. Warioba na timu yake wakalipwa posho za walipa kodi wa Tanzania kukusanya maoni, wakaja na ripoti. Bunge la katiba likakaa, wakalipwa posho, wakiwemo wabunge wa upinzani, wakala hela, wakala posho. Ilipofika wakati wa kupiga kura ya katiba, wakagoma, wakasusa, wakijiita Ukawa, wakakwamisha mchakato wa katiba. Leo wanakuja Kahama wanasema CCM haitaki katiba. Yaani CCM ilileta mchakato, kodi za wananchi zikatumika, pesa za wanakahama zikatumika, hela za madarasa zikatumika, hela za zahanati zikatumika, Warioba akalipwa, tume ya katiba ikalipwa, bunge la katiba likalipwa. Mwishoni tunakwenda kupata katiba, Chadema na wenzao wakasusa, wakatoka nje, katiba ikakwama. Tukaenda kwenye uchaguzi. Leo wanadanganya Watanzania kwamba wao ndio wanataka katiba, CCM haitaki katiba.